Ya, kama ambavyo tulikuahidi kwamba tutakuwa na wageni hapo baadaye. Sasa time yetu ndio hii hapa na wageni washaingia mjengoni, tupo nao mundano. Wanaitwa bana Sauti ya Mtaa. Karibuni bana.
Asante sana.
Na vitu vyenu. Tuachie hata kimoja hapo. Wasikilizaji wajue mnafanya nini Sauti ya Mtaa.
Sawa. Kiukweli nakupenda nazimika.
We.
Mie bubu wa mapenzi ila kwako naitika. You are so cute like a beautiful flowers in the garden. So kileleni Kilimanjaro nitakupeleka paka Sweden. Your face is danger zone. Your shape kibiolojia tunaita chromosome. Sikufichi we mtoto nikikukosa ntalia. Na ulivyoshefu wa mapishi mpaka maji ya bichi unapikia. Je, unajua kwa nini nakusifia?
We.
Sasa nisikilize tena ukae kwa kutulia. Jiko kitandani mtoto unapika mapenzi. Nakula na shiba na vimbilo kutembea siwezi. Nyanda za chenza ndo za kolipsi. Kiuno fulani akihitaji grisi. Milioni 7,800 kwa siku na komisi. Najihisi mwanaume wa kwanza.
Bana, umo umo.
Sikia, mimi nimepata zangu swali hapa.
Oye. Ndio.
Mimi nataka nijue kwenye majukwaa mnaopanda kwa ajili ya kwenda kuperform kazi zenu, hivi vitu ambavyo mnatuwasilishia pale, huwa mnaandika before mjapanda jukwaani au mna freestyle?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu kama hapa Beka tumemwambia tu afanye, lakini amefanya noma sana.
Ndio.
Je, huwa unaandika au kwa kuwa ni kitu ambacho unakifanya mara kwa mara, huwa kipo tu kichwani kwamba ukiambiwa andika a e u unaweza?
Jinsi bwana inavyokuwa, unaweza ukapanga performance yako kwenda kuperform, lakini inategemea uko katika stage gani.
Ndio.
Ndio.
Mfano mi kuna siku nilienda kuperform katika ilikuwa kitu kama sijui utamaduni sanaa na michezo, kitu kama hicho.
Yes.
Kwa hiyo nilipofika pale nikasema okay, ikabidi ni freestyle kuhusu kile kitu. Kwa hiyo nika freestyle watu wakapenda, wakainuka nini wakashangilia. Kwa hiyo freestyle pia inachangia, lakini huwaga tunaandaa kitu yani special kwa ajili ya ile event. Kitu special.
Bado tupo na Sauti ya Mtaa.
Yeah.
By the way, Sauti ya Mtaa tumeona macomedian, tumeona kwenye music kuna zile tuzo.
Yeah.
Nyinyi kama Sauti ya Mtaa, kama nyinyi pia watu wa mashairi, mshawahi kuanza kufikiria labda mngeandaliwa tuzo zenu?
Yeah. Yeah, nadhani sisi kwa sababu ndo tumeanza huko tutafika pia.
Ndio.
Ila wapo wazoefu. Nafikiri Beka amekuwa akifanya muda mrefu na nili mashairi.
Ndio, ndio.
Sisi kwa sababu tumeanza na lengo na ukiangalia kwenye hii platform ya nani ya Sauti ya Mtaa ni wachache ambao tayari wanafahamika.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo lengo letu sisi ni kwamba kutengeneza hawa watu wa mashairi na spoken word na wakali wa kusimulia story ambao hawafahamiki popote, umeona?
Ndio. Ndio.
Lakini mimi nadhani pia kuelekea huko mbele tutafika kwenye hizo nani za tuzo, kwa sababu issue ya storytelling sidhani kama Bongo kuna sehemu inafanyika, umeona, ila mashairi yanafanyika sehemu nyingi sana. So si ndio maana tumeamua kumix na ninaamini hapo mbele tutafika huko ya.
Oye.
Ya, kwa sababu issue ambao wanaifanya kwa haraka haraka ukiangalia it's a big thing. So kwanza ni kitu cha kwanza kufanyika Tanzania.
Ndio.
A storyteller inafanyika jukwaani.
Yeah.
Ni hatujazoea hivyo, tumezoea Cheka Tu na imefanya vizuri. Kwa upande wa comedy wanafanya vizuri Cheka Tu, watu baki. So wamekuja na storyteller. Mimi natamani nifahamu changamoto ipi kubwa sana ambayo mlikutana nayo kipindi mnasema sasa we want to do this kwa stage.
Okay, swali zuri sana. Unajua changamoto kubwa ambayo tulikutana nayo ni kwamba kuwaaminisha watu kwamba hii kitu inawezekana. Sijui unaelewa? Na kuwaaminisha watu kwamba hiki ni kipaji, yani mtu anaweza akasimama stejini akasimulia story. Na ilikuwa ngumu kwa sababu tiketi tulikuwa tunawauzia watu, tunawapelekea. Tiketi pia ziko nilipe app nini, umeona?
Ndio.
Maswali yakawa mengi, mtu anakuuliza, kwani nakuja tu kusikiliza story? Si nitasikiliza kipindi fulani waga wanasimulia story, nitasikiliza radio fulani waga wanasimulia story. Lakini ikawa sasa kazi yetu ni kuwaconvince watu na kuwaaminisha watu kwamba yo, hiki kitu ni kitu cha tofauti ambacho hujawahi kukisikia. Sasa angalia matokeo baada ya show. Baada ya show of course tulipata watu wengi ndio ukumbini pale, ukumbi ulijaa hivyo. Kuna watu ambao ni watu wazima, yani unajua mtu anakaa anakuambia I say hii kitu niliona wakati nasoma Uganda huko ndo walikuwa wanafanya hii kitu. Ningekwambia wakati nasoma Nigeria ndo nilikuwa nikienda kwenye kumbi wanafanya hii kitu ya storytelling, ni kitu kizuri sana. So ile na sisi ikatupa moyo, kwa sababu unajua unapopata comment kama hizo unapata ule moyo wa kuendelea kufanya. Tukaona okay, kumbe ni kitu kizuri. Ila changamoto kubwa ilikuwa ni kuwaaminisha watu kwamba yo, hii kitu inawezekana. Na ndio maana tuka mix spoken word, mashairi na hizo nani story staging.
Mimi nina vitu viwili hapa vya haraka haraka. Moja, tunatamani tukupe nafasi utuambie hiyo, umesema kuna show nyingine, utuambie itafanyika wapi, muda gani, na ticket tutapata wapi, na ticket zinaendaje.
Yeah. Yeah.
Pia natamani, kwa sababu umetuambia wewe ni comedian Saka, nataka utupe ucomedian kidogo then uswitch chap kwenye Sauti ya Mtaa.
Yeah. Ngoja niulize swali. Kwa mfano mkawa mnamfanyia interview nesi. Naambia sasa tunaomba tuthibitishie unesi wako, tuchome sindano. Okay, sawa, sawa, hamna shida. Tiketi kwanza zinapatikana nani? Tiketi zinapatikana kwanza Nilipe app, ziko pale tiketi za Sauti ya Mtaa kwa bei ya 10,000 regular, lakini VIP ni 20,000. Ila pia unaweza ukaingia kwenye page zetu Sauti ya Mtaa kwenye social media zote. Ukinani pale ukisema unataka tiketi uko wapi, tutakufikia. Lakini pia kwa watu labda wanaotokea upande huu wa Kariakoo, Msimbazi pale, maeneo ya Msimbazi pale kuna duka linaitwa Heaven Soul, Heaven Soul TZ. Ni duka la viatu pale, ziko tiketi pia za Sauti ya Mtaa. Ila pia tutakuwa na kituo kingine Kigamboni pia ambayo itakuwa inauza tiketi za Sauti ya Mtaa. Ila kwa mtu ambaye anatokea maeneo ya Mlimani wapi huku, Mlimani pale kwenye ile jengo la Mwenge Tower pembeni kidogo pale ndo ziko ofisi zetu za Sauti ya Mtaa. So kwa mtu ambaye yuko maeneo ya karibu pale, tiketi ziko pale.
Anasogea.
Japo pia kwa wale ambao wanategemea labda kununua mlangoni siku hiyo, sidhani kama zita nini, kwa sababu zinatiririka hivi, yes.
Sold out.
Mm.
Kwa kama mtu ana nani mapema itakuwa poa sana akichukua mapema tiketi.
Okay, sisi akakwambia hapa kama kuna uwezekano wa kutuchekesha au tupe
Yeah.
Naam, afu akaswitch.
kitu ehe.
Yeah, tunataka kwa sababu amesema yeye ni comedian. We want to see ucomedy ndani yake na aswitch.
Yeah. Yeah. Okay, sawa. Sawa bwana, unajua vijana wengi sasa hivi huku comedy sasa. Vijana wengi sasa hivi wavivu sana kufanya kazi. Umeona, na inawapelekea wengine kuwa wezi, wanaiba nini, sawa. Okay, sawa, wanaiba, lakini je, mazingira wanayoyaiba, yani mazingira wanayoenda kuiba, hiyo ndio inakuwaga noma. Na mwizi yoyote anapoenda kuiba huwa anakuwaga na vitu hivi kichwani mwake. Kitu cha kwanza kwamba nikiiba hapa kuna mawili. Naweza nikakamatwa, nikapigwa, nikafa au nikatoro au nikaachiwa, au sio? Sasa wewe mwizi kweli na akili zako unatoka nyumbani unasema ukaibe Kariakoo sokoni. Una akili wewe? Kule anabonda na nazi. Yaani kule sokoni bwana eti wakushika wakupiga hivi, hapana. Kule utabondwa na nazi, vitwangio vile hivyo ndo wanakupiga navyo. Yaani mwizi unaiba Kariakoo wanakupiga kutokana na huo mtaa unauza nini. Sijui unaelewa vizuri. Kwa sababu Kariakoo kuna mtaa ukienda ni viatu tu, kuna mtaa ukienda sijui nini, umeona?
Usichanganye ukapita mtaa wa Scraper.
Umeona sasa? Ndio siku moja kuna mwamba mmoja bwana kakamatwa pale kamwibia dada pochi pale sokoni.
Eh.
Pap. Sasa kuna wazee wa busara busara wakasema, msimpige jamani, msameheni sijui na nini, vijana wa bwana wanakosea nini. Kweli akasamehewa, jamaa kaachiwa. Sasa tumekaa kama nusu saa hivi, mimi niko naendelea na shopping zangu, nasikia mtu apili, mwizi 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 mwizi. Nani tena huyo? Kuzunguka ule mtaa, yule dogo aliyesamehewa kule kaiba tena huku. Sasa mimi shida ilikuwa sio yeye kuiba, mtaa alioiba blaza wanatengeneza makufuli, vitasa nini. Nafikiri mnaelewa kilichofuata.
Shukrani Saka.
No sana.
Huyo alikuwa ni Saka upande wa comedian. Then tunatamani uswitch sasa kwenye Sauti ya Mtaa.
Yeah.
Tumsikie Salum Kasim.
Okay. Okay, sawa. Aya, sawa sawa. Sikujua mwanamke akiniuliza umenipendea nini, hamaanishi viungo vya mwilini, hamaanishi kifua shape au macho au pose. Anamaanisha una shingapi mfukoni, na akisema usinishike anamaanisha nishike, akisema usiende anamaanisha nenda, na akisema sipendi pesa mwanaume mjinga anajibu asante, ndio maana nakupenda. Kisha utashangaa ameandika status, wanaume wengine ovyo kweli yani. Sikujua mwanamke unaweza ukamfungulia duka lenye kila kitu na kumwekea kila kitu ndani, lakini akakucheat na yule jamaa aliyemuonga cover la simu pale mlimani.
Go.
Yaani sikujua kwamba lile alikuwa amevaa kumbe ni wigi na alikuwa akificha kipilipili. Mjue sikujua kwamba kumbe mwanaume anayeumia zaidi ni yule anayeeleza jambo lilomuumiza bila kutoa machozi. Wazee, sikujua kabisa yani.
Mhm.
Sikujua dereva wa gari ukimovertake anajihisi ni mjinga na akikukuta mbele anakuuliza sasa haraka zote hizo ulikuwa unawahi wapi, na kumbe gari yake yeye ndo ilikuwa haina speed. Yani sikujua makonda wote wana kelele pia wanajua wajibu wao. Yani traffic akiwasimamisha tu utasikia tukutane pale pale, isipokuwa mmoja tu huwezi kumpata maana ana walinzi kibao. Unajua nini? Sikujua kwamba Alama ya zebra barabarani ni kwa ajili ya kusimama au kwa ajili ya watu kuvuka. Maana imekuwa ni kama vita, yani ni mwendo wa kuindana tu, yule ambaye mwenye nguvu ndo anapita, magari yanavuka, mtembea kwa miguu anavuka, yani zebra mwenyewe hajui nguvu alionayo. Yani sikujua kwamba rangi za kivita zina maana gani jeshini, ila najua askari wa anga jeshini wanavaa blue, wa majini wanavaa nyeupe, wa nchi kavu wanavaa kijani. Ila itakuwaje tukipigana vita ya akilini? Je, tutavaa nguo za rangi gani? Ndio maana ulipopewa kazi ya petrol station ulisema you know what, mi siwezi acha kuvuta sigara, na uko tayari kuwaibia watu mshahara.
Go.
Wow. Shout out, shout out man, umetisha sana.
By the way, moja kati ya video ambayo nilionaga pale mjini Insta, kuna mwana mmoja alikuwa anakuambiaje?
Ni Naam.
Mama yako
Yeah.
anahangaika kukuombea huko kijijini, Mungu muone mwanangu Fatuma, alafu wewe huko mjini unajiita Feti.
Yeah. Na barua haziwezi kufika, yeah.
Mnampa sasa shida Mungu kumtafuta Fatuma yupi?
Anaanza kumtafuta Fatuma.
Dua zinakuwa hazifiki, ndio kitu anachofanya washikaji zetu hapa.
Naam. Yeah.
Sasa bana, kabla tujamaliza, ningependa kujua mnapitaje kule mjini kwenye mitandao ya kijamii, mtu akitaka kuwatafuta au akitaka booking.
Au kuna namba za simu?
Okay, sawa. Kwa Instagram Sauti ya Mtaa.
Ndio.
Yes, kwa Facebook pia Sauti ya Mtaa, TikTok, YouTube hivyo. Lakini kuna kitu nilikuwa nimekisahau pia, sehemu ambayo inafanyika show ni Little Theater na Manga pale Mbuyuni, karibu na kanisa la St. Peters.
Naam.
Yes, na tarehe ni tarehe 9, tarehe 9 Mei itakuwa Ijumaa.
May.
Show itaanza saa 1 mpaka saa 4. Ila ukitoa pia hizo spoken word, mashairi na hizo story, kuna bonge moja la surprise. Sababu show zetu watu tunaweza tuna change change.
Yo, so Saka, nimeona mmekuja na t-shirt za Sauti ya Mtaa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni wanavaa watu ambao wanatoa stories au hata mimi nikihitaji hiyo t-shirt ninaipata?
Hata anayehitaji pia t-shirt anaipata.
Na inaenda kwa mtonyo wa shilingi ngapi?
T-shirt inauzwa 25,000 za Kitanzania.
T-shirt 25,000. Sasa umetuambia ticket. So kuna sample ticket maybe hapa tunaweza tukamtuma Nyika the Great akaenda kutuwakilisha vema siku ya Little Theater au ya au unamachia mawasiliano nini?
Oye, oye, oye. Ehe.
Okay, sawa. Naacha mawasiliano hapa. Yes, naacha mawasiliano hapa na siku ya ninilii hiyo wiki nini tiketi tutawaletea familia.
Nataka tu freestyle kuhusiana na City Vibe.
Yeah, yes.
City Vibe.
Hii mtachangia wote wawili, huyo akina nilio wewe unapandisha.
City Vibe
Hamna shida.
Okay, labda maybe intro.
inakuwaje?
City Vibe ni hichi kipindi hapa.
City Vibe ni ndio hichi kipindi.
Yeah, it's all about entertainment.
Ah, okay.
So.
Oye.
Okay.
Kazi kwako mzee wangu. Hii hapa nashusha fedha tuondoke.
Wabaya hawa.
Okay. We mwanamke, we mwanamke nakupenda kuliko navyojipenda mimi mwenyewe unajua.
Oye.
Na nakwambia kwamba mwonekano wako ni mzuri zaidi ya kipindi cha City Vibe, so hawa wambea hawawezi penzi letu.
Ndio. Oh yeah.
Hawaliwezi. Okay, ngoja nianze.
Oh yeah, oh yeah.
Yes.
Sawa. Sura yako ni mithili ya alfajiri yenye mwanga hafifu wa jua unaomulika.
Usije ukaondoka naye tu.
Safa mbili za milima umebandikwa.
Oh yeah.
Tajiri wa nyama, maskini wa mifupa.
Aya.
Hadhi yako si suria ni sultano, uzuri wako umesadifiwa kutoka pepo ya Firdausi umetukuka.
Oh my God.
Na wahi ulishushwa kabla ya kuumbwa kwako, faragha ilihitajika kwenye usanifu wa maumbile yako. We mwanamke umekidhi kwenye vyote vigezo, maana umebarikiwa sanaa, utamaduni na michezo.
Mzee wangu tumalizie.
Oh, yo.
Naona unajua kanivuruga, kanivuruga.
Kakuvuruga.
Nikakuchanganya.
Kazi kwako
Okay, wewe
Okay.
sasa, jibu hapo.
tupe si, tupe si, tupe si.
Aya, sawa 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 sawa.
Oh yeah.
Ngoja sasa mimi nibadilishe. Sikujua kwamba kumbe katika mapenzi unaweza ukawa na mpenzi akawa ni mpenzi wako, lakini pia unaweza ukawa na mpenzi akawa sio mpenzi wako, bali ni mpenzi wa zamu yako, na zamu yako ikiisha anaondoka kwenda kwa mpenzi wa zamu yake.
Do.
Hivi kwa nini nilikupenda kiasi hiki? Yaani nilikupenda kiasi ambacho umenisababishia maumivu, maumivu ambayo natamani kungekuwa kuna hospitali ambayo inafanya operation ya kuondoa maumivu hayo ndani ya moyo. Yaani imenipelekea mpaka sehemu pekee ambayo naweza nikatoa stress zangu ni kusikiliza
City Vibe, okay.
Oh yeah. Bana, ni noma sana. Kuna namna.
Ya Nyika nakuita, muda unatuita, nakupa mkono Nyika, tuko ndani ya City Vibe.
Kuna namna mwamba alipokuwa anatoa mashairi yake,
Okay.
Yeah.
madam alikuwa anasinzia, yani alikuwa mashairi yamemteka.
We hizi zinachoma, yeah, zinachoma by the way, yeah, asirudie tena siku nyingine mbele ya mtoto wa kike.
Oh yeah. Noma sana. Yani angeendelea, kuna namna ungeondoka naye.
Ah, yeah, kuna namna kabisa ningemwaza kipana.
Okay.
I see.
Msikilizaji, hao tulikuwa nao ni Sauti ya Mtaa, moja kati ya wana ambao wanafanya poa sana kwenye masuala mazima ya mashairi. Na time yetu umetukimbia, Sasa hivi ni 8 kasoro 2, time yetu ya kusign out na kuendelea na shughuli zingine za kijamii, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Yeah, so unachotakiwa kufanya right now, pita kwenye page zetu pale za TikTok, tunaenda as City Vibe, just drop comment zako kuhusiana na kipindi na vitu vingine kama hivyo. Tukutane tena kesho same time na same press hapa hapa ndani ya mijengo ya DSJ College, si ndio?
Yeah.
Masefa go by the name Nyika Bonyika the Great 20Z.
Ndiyo bana.
Wengi wanapenda kuniita Mr. Smile, lakini siku hizi wananiita King of Promise, nikikuahidi natimiza. Nilikuwa na Oh yeah.
Mimi naenda kama Puta wa Town, Puta wa Town pale mjini. Instagram napatikana kama Saidi Puta, TikTok Puta wa Town. Sema chochote na mimi tapita nacho.
Bila kusahau all the lady I go by the name Madam President na ita Stony Girl, I go by the name Instagram Stony Girl underscore 03, kwa TikTok Stony Girl 45.
Okay, kwa kuwakumbusha tu kama wewe ni moja kati ya mwanafunzi ambaye kama ni moja kati ya mwanafunzi ambaye amemaliza kidato cha nne na unatarajia au unatamani kuja kusomea chuo cha uandishi, kuja kusomea uandishi wa habari, basi asikudanganye mtu, chimbo ni moja tu. Make sure unasogea hapa Ilala Sharif Shamba ndani ya DSJ College, ndio utapata elimu yako kuhusiana na utangazaji na unaweza kuja kuwa mtangazaji mkali zaidi, si ndivyo? Ya, na intake ni tatu tu, asikudanganye mtu. Intake ya mwezi wa tatu, ukikosa mwezi wa tatu unakuja mwezi wa saba, ukikosa mwezi wa saba unakuja wa tisa, ukikosa wa tisa nenda VETA, si ndio? Oh yeah.
Na masharti yao ni yale yale. Lazima uwe na D4 ambayo katika hizo D4 isiwepo D ya dini. D ya dini itakuwa ya 5, lakini si hivyo tu, kwa wale ambao wamepitia VETA level 1, level 3, level 2 na level 3, ukija na cheti chako cha level 3 kwenye cheti kwenye chuo kinachotambulika na serikali unachukuliwa hapa Ilala, au unaweza ukaenda ku apply pale kwenye kampasi yao mpya ambayo inapatikana Kiluvya Kibaha Pwani.
Oh yeah. Ndio. Oh yeah, oh yeah.
Yeah, wakati tunaenda ku sign out bana, sisi shout out kwa Sauti ya Mtaa mmeweza kufika. We appreciate a lot na tunaahidi
Oh yeah.
Asante sana.
kwamba sisi kama City Vibe tutakuwepo siku ya show.
Oh yeah, oh yeah, oh
Asante.
Asante sana,
yeah.
Karibuni.
karibuni sana.
Oh yeah, tukutane tomorrow.
Karibuni sana.
Aga.
Bye.
Bye.